Imefumuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Mussa Zungu amewahakikishia wajasiriamali walioshiriki maonyesho yaliyofanyika jijini Dar es Salaam uwepo wa siku yao mahususi kwa ajili ya maonyesho. Hatua hiyo inakuja baada ya uwepo wa maombi ya wajasiriamali hao kutaka uwepo wa siku za maonyesho kama ilivyo kwa wafanyabiashara wa Sabasaba na Wakulima Nanenane yaliyowasilishwa waliposhiriki maonyesho hayo yaliyoratibiwa na taasisi ya CRDB Bank Foundation pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala.
Mmeomba siku yenu, ombi lenu tunalichukua, tunalipeka juu kwa wakubwa, na hakika litakubaliwa, litapita. Na mkuu wa wilaya huyu ana mipango mingi sana mizuri kwenu na kwa vikundi vingine, boda, mamalishe, wajasiriamali, kazi zote zile ambazo zinakupeni vipato halali, serikali hii ya Mama Samia itawaunga mkono. CRDB Foundation wamekuja, wamekubali kujitolea. Na Waswahili wanasema ukitaka kula lazima uliwe. Sina maana hiyo. Kwa CRDB wanapojitolea na sisi tuwekeze kwao. Na CRDB msikimbilie wafanya biashara wakubwa wa mabilioni. Hawa wajasiriamali hawa, mkiwachukua milioni 20 hawa, mkiwapa mitaji hawa, kila mwezi wakirudisha 10,000 kwa mwezi mtakuwa na bilioni 200. Kwa mwaka mtakuwa na trilioni 2 na bilioni 400. Dogo hilo. Kwa hiyo chezeni na namba, msicheze na biashara za wakubwa, chezeni na biashara hizi wadogo wadogo ambao wako wengi. 10,000 10,000 kwa mwaka mzima kwa watu milioni 20 ni trilioni 2 na bilioni 400. Ni pesa nyingi sana. Na hawa wanaaminika, wanakopa wanarudisha, wanakopa wanarudisha, siku zinakwenda. We mwache kukumbatia wafanyabiashara wakubwa, na wengi wao wala hawarudishi pesa kama hawa. Mama lishe, mkuu wa wilaya upo, bado mama lishe wanapata mikopo, lakini bado mama lishe wananyanyasika na biashara zao. Wakipika wanamwagiwa. Sio kila mtu atakula hoteli ya shilingi 10,000, wengine kwa siku watatumia 400 tu. Kwa hiyo hili jamani, mlitizame. Tunaumiza watu bila sababu. Tukiwaumiza mamalishe, tunaumiza mpaka ada za shule za watoto wetu. Kwa mimi nakuomba mkuu wa wilaya, haya tunasema siku zote. Najua kuna maelekezo mshatoa, lakini bado kuna mgambo wa korofi.
Bado kuna mgambo, hata mtu faida shilingi 400 kwa siku anaitaka yeye. Wakamateni, washtakini, wafukuzwe kazi. Kila mtu awe na amani chini ya serikali hii ya Mama Samia. Kama mama anawapenda wananchi wake, kwa nini mgambo anakuja na mambo ya kibwegebwege? Kwa mimi naomba pamoja na huu kazi tunazofanya, tusiwache kuingia kwenye miradi ya kilimo.
Ukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.